Safari wapi sasa mkubwa?
Natoka enda saluni mara moja. Simu iko wapi? Kupiga simu patikana.
Yule mwanamke ambaye wewe uliniambia ni sahihi ndio kanipiga. Yaani sina chochote, nimepigwa. Kila kitu kachukua, hapa sina hata mia, hata mia sina hapa. Hebu shababu mzee mimi sina hata mia. Kweli? Kweli mama? Ah.
Sawa. Patie simu baba, nishashinda mlango simu tena ndani. Tukae hapo chini tuzungumze, unisikilize nakwambia, unielewe.
Tuzungumze nini mama? Kila siku wewe unataka kunipangie mimi wanawake. Nimekuletea sikujua. Sikuzani. Mwantumu bado tena wewe, yani na wanawake walikuwa wazuri na wana tabia zote yani ambazo mimi niliziona kwangu zinanipendeza, lakini mama wewe hutaki.
Sasa nikwambie kitu. Wanawake wote mwanangu unaoletea mimi siwaelewi hata mmoja, hakuna ambaye mimi namuelewa kiukweli kabisa. Kwanza waendani na wewe, hadhi yako sio kabisa, hawana hadhi ya kuwa na wewe baba. Unaona hii nyumba, hebu tafuta mwanamke ambaye anaendana na wewe na hadhi ya kukaa kwenye nyumba hii. Unaletea vikojozi hapo, unaletea wanawake hawaeleki, kuvaa hajui, kuoga hajui. Wanawake gani hao? Mwanangu, unavaa eleni? Sasa wewe mwanamume unavaa eleni, mwanamke avaa nini babangu?
Tabaki kuku.
Unasema?
Bado sina mambo haya bwana. Sasa hivi mambo yamebadilika mama. You see? Yani vitu kama hivi nyie zenu za Mtume Nuhu mlikuwa mfanyi vitu kama hivi. Bi mkubwa mwenyewe hivi vijana na kununulia mimi, unavaa unapendeza.
Sasa nisikilize.
Uko hapa makanga ya ila nini enzi hizo.
Kaniki tunafaa kabisa babangu. Sasa nisikilize. Nakuletea mwanamke ambaye anaendana na wewe na pia mimi nitamkubali.
Nimekuwa kisijakuwa bi mkubwa, ila sasa mimi cha kukwambia ni hivi. Ngoma ziwe draw. Yaani mimi nikuletee baba.
Allah! Allah! Allah!